Kwa majina naitwa Abdurrahmani Adinani Zayumba. Mimi ni mwenyekiti taifa wa Target, na leo tumekutana hapa katika soko la Mgandini kwa ajili ya kuadhimisha kilele cha siku ya usafi duniani. Lakini kwa ufupi sana niseme kwamba baada ya kuwa sisi Target tumeona kama tunahitajika na sisi tuisaidie serikali katika swala zima la usafi wa mazingira. Kwa hiyo Target tumejipanga kwa ajili ya kufanya usafi katika bahari zetu, kupanda mikoko, usafi katika maeneo yote, masuala ya afya. Tukasema sasa na sisi leo tuungane na serikali katika kuadhimisha hiki kilele kwa hapa soko la Mgandini. Lakini lengo letu Target ni kuendelea na kuhamasisha vijana kuibua miradi ya usafi, angalau ifike mahali vijana wetu na watoto wetu waondokane swala zima la utapia mlo. Kwa hiyo mimi niseme tunaomba wadau wote kwa pamoja tushirikiane, tuangalie namna gani njia bora tunaweza tukazifanya kuifanya dunia yetu kubadilika kuwa ya kijani. Lakini vile vile tuache kufanya matumizi katika vitu ambavyo tunaona vinakwenda kuichafua hali ya hewa. Mazingira ya tabia nchi yanaendelea kubadilika. Kwa hiyo kama kwa pamoja hatukushirikiana na tukahamasisha jamii, kwa kweli tutakwenda kuingia katika mazingira mabaya. Kwa hiyo niseme tu niwaombe wananchi wote na serikali na wadau kwa pamoja. Tunashukuru baadhi ya taasisi zimeanza kuwa na wao kupata uelewa. Kama mnavyoona tumeshirikiana na benki ya NBC na leo tumevaa fulana zao na wao tumekuwa nao pamoja, CRDB, Saisolana ambao na wao kwa namna moja ama nyingine bidhaa zao kwa kweli hazichafui mazingira. Kwa hiyo tuiombe serikali ijaribu kuangalia sana katika swala zima la utunzaji wa mazingira na kusaidia katika zile taasisi ambazo zinaona bidhaa zao hazichafui mazingira.
Jina langu naitwa Halima Nyangasa, mimi ni katibu ngazi ya taifa wa taasisi ya Tanzania Green Environment Trust, kwa kifupi inaitwa Target. Napenda kuchukua nafasi hii kueleza kidogo namna ambavyo taasisi yetu imeshirikiana na Halmashauri ya Jiji la Tanga kwa kuadhimisha siku hii ya usafi duniani, ambapo kilele chake kilikuwa ni leo tarehe 16 Septemba 2023. Tulikuwa na ratiba ambayo tulitembea nayo kwa maeneo tofauti tofauti tangu tarehe 12 mpaka kufikia leo. Tarehe 12 tulikuwa kwenye hospitali ya, tulikuwa tunafanya usafi hospitalini, lakini sisi tulikwenda kufanya usafi mahususi katika soko, hospitali ya Makorora, na pale tulishirikiana na halmashauri ya jiji kwa maana ya viongozi wa serikali za mtaa, viongozi wa kata na viongozi wa afya kutoka maeneo hayo. Lakini siku ya tarehe 13 tulikwenda kufanya usafi maeneo ya sokoni. Tulikuwa tunafanya usafi maeneo ya masoko, na hapo tulikwenda kufanya usafi soko la Makorora kwa kushirikiana na wadau hawa ambao nimekusha kuwataja. Na tarehe 14 siku ya Alhamis tuliangazia maeneo ya ufukweni ambapo tulifanya usafi kwenye fukwe za Mkinga. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku hii kwa maana ya kilele.
Naitwa Sofia Atanasi Ali. Mimi ni afisa miradi katika taasisi hii ya Target, Tanzania Green Environment Trust. Mimi wito wangu kwa vijana, hizi takataka kwetu sisi ni mali. Taka si taka, taka kwetu ni dhahabu. Kwa hiyo ni vyema vijana tukatumia huu uchafu katika kujipatia kipato. Kwa mfano, sisi katika taasisi yetu tunajikita katika miradi ya utengenezaji wa matofali kwa kutumia takataka, mkaa mbadala na vile vile kuanzisha vikundi mbalimbali ambavyo vitapita kukusanya takataka, lakini lengo ni vijana waweze kupata ajira kupitia takataka, kwa sababu takataka zinaweza kubadilika kama matumizi na ikawa mali na ikaweza kutumika na vijana wakapata ajira na kupata fedha za kujikimu kiuchumi, na tukaongeza pato la taifa na pato la mmoja mmoja kama vijana katika jamii yetu.
Naitwa Luciana Mligo, ni meneja masoko wa kampuni ya Sisalana Tanzania Company Limited. Sisalana Tanzania Company Limited ni kampuni ambayo inamilikiwa na mfuko wa hifadhi ya jamii, yani NSSF, kwa 100%. Leo tuko hapa kushiriki katika siku ya usafi duniani, tukihamasisha watu kutumia bidhaa ambazo ni rafiki wa mazingira. Bidhaa ambazo tunatengeneza zinatumia mkonge, bidhaa zetu zote zinatengenezwa kwa kutumia mkonge. Kama mnavyoona tuna hizi kamba ambazo zinatengenezwa kwa mkonge, lakini pia tuna magunia na mazulia. Vyote ni 100% rafiki wa mazingira. Kwa hiyo Tumeungana na wadau wengine kusherehekea hii siku ya usafi duniani ili pia kuweza kuhamasisha wadau mbalimbali wa mazingira kuweza kutumia bidhaa ambazo ni rafiki wa mazingira. Kama mnavyoona masokoni kama hapa watu wanafunga mizigo mbalimbali, wanatumia kamba ambazo sio rafiki wa mazingira. Lakini leo hii sisi tuko hapa kuwaonyesha kwamba bidhaa ambazo ni rafiki wa mazingira zipo, mnaweza mkazitumia, ambazo ni kamba zetu hizi ambazo tunazitengeneza, na bahati nzuri zinatengenezwa hapa hapa mkoani Tanga. Kwa hiyo tunahamasisha watu wa Tanga pia kuendelea kutumia bidhaa ambazo ni rafiki wa mazingira, lakini pia kwa kutumia bidhaa hizi mtu anaweza kusupport uchumi wa watu mbalimbali katika mkoa wetu. Tunaona mkonge kama mnavyojua unalimwa hapa Tanga kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo utaona watu mababu zetu, yani kama sio wewe unayelima mkonge basi kuna ndugu yako yote anayelima mkonge. Kwa hiyo kwa kusupport kutumia bidhaa za mkonge, manake unawainua watu mbalimbali wanaoshiriki kwenye mnyororo wa thamani wa zao hili la mkonge ambalo pia ni rafiki wa mazingira. Kwa hiyo tutoe wito kwa watu wote kuendelea kutumia kamba za mkonge, especially kwa hapa masokoni. Nazungumzia zaidi kamba hapa kwa sababu kamba ni bidhaa ambayo inatumika sana na watu ambao wanahusiana na vyakula, mazao, kufungashia mazao. Kwa hiyo tunaendelea kushawishi watu kutumia kamba hizi ambazo ni rafiki wa mazingira. Kama mtakuwa mmetembea huko wakati wa kufanya usafi, mmeona kuna kamba haziozi, zinatupwa, zinafungiwa mizigo na haziozi. Lakini kamba zetu hizi zinaoza kiurafiki sana, kiurahisi sana kwa sababu ni rafiki wa mazingira na ni wanaita ni natural fiber. Kwa hiyo inaoza kirahisi sana. Kwa hiyo kamba hii ni rafiki wa mazingira. Tunashawishi watu wote waendelee kutumia kamba hii ambayo ni rafiki wa mazingira. Watu wote wakitumia kamba hii, maana yake ni kwamba mazingira yetu yatakuwa salama, lakini pia uchumi wa watu wetu wa Tanga utapanda, kwa sababu mnajua mnyororo wa thamani unawagusa watu wengi sana kwenye zao la mkonge, unawagusa watu wengi sana hapa Tanga.
Kwa majina naitwa Athmani Ramadhani Mohamedi, ni mwenyekiti wa soko la Mgandini Tanga, lakini pia ni mwenyekiti wa masoko wilaya ya Tanga. Kwa pamoja leo tumeshirikiana na wenzetu wa Target ambao wanahusiana na mambo ya mazingira, namna ya kutoa elimu kwa wafanyabiashara ndani ya soko hili, namna ya kuweza kutunza mazingira yao na namna ya kufanya kwamba soko liwe safi muda wote, kwa sababu usafi ndio afya. Kwa kimsingi leo tumeshirikiana nao kwa sehemu kubwa, taasisi ya Target pamoja na taasisi nyingine za kimazingira, lakini hususan hii taasisi ya Target. Lengo na makusudio ni kuwafanya watu wapate elimu mahususi namna gani ya kuweza kutunza mazingira yao, lakini namna gani pia ya kuweza kutumia bidhaa ambazo yani hazitumiki, lakini baadaye zije zibadilishwe ziwe ni material, yani iwe ni bidhaa za kutumika kama vitu tulivyoona wenzetu wengine waliotengeneza vikapu na vitu vingine. Kwa hiyo kimsingi tunawashukuru sana, na sisi kama uongozi wa soko tunatamani na tunaomba ikiwezekana pia weke program kila baada, ikiwezekana kila baada ya miezi kadhaa wao wanakuja kwa lengo la kuweza kuhamasisha watu na kutoa elimu juu ya mazingira.
Kwa majina naitwa Asmani Sheria, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa tawi la Mabawa A CCM, na pia ni mjumbe katika kamati ya habari na matukio wilaya ya Tanga, lakini pia ndio mwenyekiti wa Umoja wa Michezo kata ya Mabawa na ndio msimamizi mkubwa wa ligi yetu pendwa, ligi ya Mabawa Super Cup. Sisi kama Umoja wa Michezo kata ya Mabawa tumekuja kushirikiana na TAGE kwa ajili ya kufanya usafi duniani. Lakini tumefika katika soko hili la Mgandini, tumekuja kufanya usafi na vijana wenzetu hawa. Binafsi ni kwamba usafi ulikuwa ni mzuri, ushirikiano ulikuwa ni mzuri, lakini pia niweze kuwaomba vijana wengine ambao wako nyumbani waweze kujitoa kushirikiana na mataasisi mbalimbali kwa ajili ya kutunza mazingira, kwa ajili ya upandaji miti, kwa ajili ya kufanya usafi, kwa sababu usafi ndio kila kitu. Ukifanya usafi ina maana utaepuka mambo mengi, utaepuka magonjwa ambayo ni magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo ni kwamba usafi ndio kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Meza kuu, ndugu wadau, wananchi mliohudhuria katika la usafi siku ya leo. Kwa majina naitwa Jafari Hassan, ni meneja wa benki ya NBC tawi la Tanga. Sisi kama benki ya NBC tumejikita zaidi kwenye huduma za kifedha, lakini tumeona sio lazima tuangalie upande huo tu. Kwa hiyo katika siku ya leo, siku ya usafi duniani, tumeona tushirikiane na wananchi wote na wafanyakazi wote katika soko la Mgandini kuhakikisha tunashirikiana kuweka mazingira yetu safi, kwa maana tunaamini mtu ni afya. Kwa hiyo katika hayo, huo ni mwanzo tu wa upande wetu wa NBC, lakini tuendelee kuwakaribisha kuendelea kupata huduma za kifedha kutoka benki ya NBC.
Tunatoa huduma za mikopo, huduma za account kuanzia mtoto mpaka mtu mzima. Kwa hayo machache tu naomba niwasilishe na niwakaribishe sana NBC.
Kwa majina naitwa Januari Kirambata, ni meneja wa benki ya CRDB tawi la Tanga. Katika hii siku ya kilele cha mazingira duniani, benki ya CRDB imekuwa ikichangia katika kuweka mazingira safi, katika upandaji wa miti katika sehemu mbalimbali nchini. Na ndivyo hivyo hivyo katika benki yetu ya CRDB imekuwa ni muumini mzuri sana duniani katika upande wa mazingira. Na kwa sasa tumetoa bonds kwa ajili ya uwekezaji wa miradi ya kimkakati ambayo inadili na mazingira, na tumetoa bondi za kiasi cha shilingi bilioni 55. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote, wateja wetu wa benki ya CRDB na wale ambao sio wateja wetu, waweze kuwekeza katika hizi bondi ambazo zitakwenda kufinance green financing. Ikimaana kwamba wawekezaji wote ambao watakuwa wanakuja benki ya CRDB tutakuwa tunawapatia funds kwa ajili ya uwekezaji wa kimazingira. Imeanza utoaji wa bondi hizi imeanza tarehe 1 mwezi Septemba na inakwenda kuisha tarehe 6 mwezi Oktoba. Na riba yetu au return on investment ni kubwa kwa sababu ni riba ya asilimia 10.25 kwa mwaka, lakini ni bonds ambazo zinakwenda kukaa kwa miaka 5. Lakini wewe kama mnunuzi wa bondi ya CRDB au bondi ya kijani unapata nini? Utalipwa kila baada ya miezi 6 kwa kipindi cha miaka 5. Kwa mfano, uwekezaji wa shilingi milioni 100 ndani ya miaka 5 unapata faida ya milioni 59. Kwa wote tunapenda kuwahamasisha waweze kuwekeza kwenye hiyo segment. Lakini pia tumekuwa tukitoa mikopo ambayo kwa wafanyakazi, kwa wafanyabiashara, lakini pia kwenye ufunguaji wa akaunti mbalimbali, akaunti za watoto, akaunti za vijana, akaunti za retired ambao wameshastaafu. Na sasa hivi tumerahisisha sana. Hatuna tena zile mambo za kusema kwamba lazima ulete barua ya serikali ya mtaa. Unapokuwa tu na kitambulisho chako cha NIDA unaweza ukafungua akaunti na ukapata kadi yako hapo hapo. Lakini pia kwa wale wafanyabiashara tunawakaribisha sana. Tunayo akaunti ya Hodari ambayo ni akaunti rafiki, ambayo ni akaunti ambazo hazina makato kabisa. Unaweza ukaweka na ukatoa, lakini pia akaunti hiyo hiyo inatumia katika upatikanaji wa mikopo. Kwa hiyo tuwakaribishe sana ndani ya benki yetu ya CRDB. Tunao mawakala wengi popote ulipo. Ndio maana tuna kauli yetu ambayo inasema ulipo tupo.